Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Halmashauri yako kwa robo ya kwanza ya mwaka wa fedha 2022/23 tumefanikiwa kukusanya jumla ya shilingi bilioni 5.016 sawa na asilimia 37.1 ya makisio ya bajeti ya mwaka 2022/23, ambapo Mheshimiwa Mwenyekiti, bilioni 4.971 sawa na asilimia 31 ni mapato halisi na milioni 45,349 sawa na asilimia 9.1 ya bajeti ni mapato fungwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa taarifa hiyo unaweza kuona kazi kubwa iliyofanyika kwa robo ya kwanza ambapo tumekusanya 37.1% ambapo lengo lilikuwa tukusanya asilimia 25. Kwa hiyo tumekuwa na asilimia zaidi ya asilimia 10 mbele ya matarajio ya bajeti tuliyoipanga. Mheshimiwa Mwenyekiti, mnamo tarehe 20 mwezi wa 9 vile vile 2022 tuliweza kupokea vitabu vingi sana kutoka taasisi ya elimu, jumla ya vitabu 24,114 kwa ajili ya shule za msingi na sekondari, ambapo kati ya hizo vitabu 18,328 ni kwa ajili ya shule zetu za sekondari na vitabu 5,786 ni kwa ajili ya shule zetu za msingi. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika taarifa yetu vile vile mnamo tarehe 12 mwezi wa 10 waheshimiwa madiwani na wataalamu kutoka manispaa ya Nzega, halmashauri ya mji wa Nzega walifika kutembelea manispaa yako. Waliweza kutembelea stendi ya mabasi ya Nyamhongolo, lakini vile vile walikuja kwa lengo la kujifunza na kupata uzoefu wa shughuli zetu. Ni jambo jema Mheshimiwa Mwenyekiti tunapopata wageni, maana yake tunafanya vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa robo ya kwanza Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeweza kupeleka jumla ya shilingi milioni 890,277,544.26 kwenye makusanyo yetu kwenye miradi ya maendeleo katika kata zetu kwa mchanganuo kama mnavyoweza kuona hapo chini. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeweza kutoa milioni 123 kwenye ujenzi wa jengo letu, mradi wa matofali ambao unasaidia miradi yetu kwenye kata na mitaa milioni 65, mradi wa umeme kwenye soko la Magomeni milioni 3.3, milioni 7 tumeweza kuchonga barabara kwenye kata ya Bwiru. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeweza kununua madawati ya shule za misingi ya milioni 34. Tumeweza kumalizia shule yetu mpya ya msingi Kangae kwa milioni 54. Tumeweza kujenga matundu ya vyoo kwenye shule yetu ya Lukobe baada ya kupata shida ya kulipuka kwa choo kilichokuwepo. Tumeweza kukamilisha pale Kiloleli darasa moja kwa milioni 12 na laki tano. Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile tumeweza kuchangia vitanda kwenye shule yetu ya sekondari ya Bwiru milioni 7.5 baada ya kupata janga la moto, lakini vile vile kuweza kuwajengea jengo jipya kwa milioni 58. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeweza kukamilisha ujenzi wa vyoo shule ya sekondari Bujingwa kwa milioni 4.8, pamoja tulipata na wafadhili kwenye shule hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye afya tumeweza kutoa milioni 100 kwenye zahanati mbili ikiwemo ya Kawekamo na kituo cha afya Buzuruga. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeweza kuwezesha vijana kwenye ile asilimia 10 kwa milioni 194 ndani ya robo moja ya mwaka. Lakini vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeendelea kulipa fidia kwa wananchi wanaodai maeneo ya taasisi kwa shilingi milioni 204 kwa robo ya kwanza. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumefanikiwa kukamilisha ujenzi wa maboma 45, ofisi moja na matundu ya vyoo manne ndani ya robo ya mwaka katika taarifa hii kwenye shule za msingi mpya. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa hii naileta hapa ili niweze kutoa pongezi kubwa kwa wananchi na viongozi katika kata na mitaa hiyo kwa jitihada hizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, jana katika taarifa yangu nilisema upungufu mkubwa wa vyumba vya madarasa zaidi ya 1000. Kwa hiyo tumeleta taarifa ya kuwapongeza viongozi kwenye kata za Bugogwa, Kahama, Kawekamo, Shibula, Buswelo, Nyamhongolo, Kiseke, Buzuruga, Nyamanoro, Bezi kwa hii kazi kubwa ya kuweza kujenga maboma 45 ambapo ni jitihada kubwa sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa mara ya kwanza tunaona jitihada kama hizi kwenye kata zetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha. Asante sana.
Napenda nimpongeze mkurugenzi kwa shughuli nzuri sana alizozifanya, na pia nimshukuru sana mpaka masaa ya jana mchana. Ukiona hapa kwenye jedwali lake la mwisho,
Twende kwa ukurasa, sema ni ukurasa fulani,
ukurasa namba 5, mwenyekiti,
Ukurasa namba 5.
Angalia hapa shule ya msingi Kiseke, nilimaliza hilo boma moja na ofisi ya mwalimu. Nikushukuru sana mkurugenzi, jana umenipatia shilingi milioni 12,500,000 kwa ajili ya umaliziaji wa hili darasa. Nimeona ni bora nikushukuru, potelea mbali ulinisumbua kidogo, lakini hatimaye fedha imepatikana. Asante sana mkurugenzi.
Asante sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la kwanza nipende kuipongeza halmashauri yetu, imeweka rekodi ya kusambaza miradi mbalimbali kwa uwiano mzuri ndani ya kata zetu. Lakini awali yoyote, kuna kitu ambacho kimegusa sana wananchi wa kata ya Pasiansi, barabara ya Bwiru Ziwani. Hii imekuwa ni historia.
Barabara ya Bwiru Ziwani.
Mheshimiwa Meya na mkurugenzi na uongozi mzima mmevunja rekodi, mmeingia katika historia kubwa, kwa sababu barabara hii ilikuwa ni wimbo na ilikuwa inaonekana kama RB ndani ya manispaa ya Ilemela. Watu hawa wa mtaa wa Bwiru Ziwani kwa miaka mingi tangia kuzaliwa kata Pasiansi walikuwa hawana barabara ya kuingia wala kutoka, walikuwa kama kisiwani. Tumehangaika sana, walikuwa wanapita katikati ya shule na kuleta maafa mengi, mpaka azimio ilipotoka miaka mingi iliyopita, lakini haikuweza kutekelezeka. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru sana, mkurugenzi nikushukuru sana, na kamati ya fedha ambayo iliweza kuidhinisha pesa hizi kwa kuguswa na mahitaji ya wakazi ya wananchi wa Bwiru Ziwani. Ninawashukuru, naleta salamu kutoka kwa wananchi. Nyinyi nasema ni majemedari, mmeweza, mmefoka. Shukrani nyingine za dhati kwa wataalamu na management yote kwa ujumla kuweza kuungana pamoja kuhakikisha kwamba tumefikia kiwango hiki cha makusanyo ya mapato. Ni historia kwa Ilemela, naomba tujipongeze.
Kwa muda ambao toka nimekuwa diwani kwenye kata yangu ya Nyakato, yako mambo makubwa sana tumefanya, lakini yote yanatokana na jitihada zenu za kuonyesha umuhimu wa kutekeleza yale mambo. Kwanza, unakumbuka mwezi wa 8 tarehe 7 tulifungua wodi ya wazazi pale. Na jana nimewaambia ile wodi kwa taarifa ya daktari ni kwamba sasa Nyakato kwa mwezi wanazaliwa watoto 43. Ni jambo kubwa sana. Na hili limekuja, ilikuwa miaka 10 jengo hili lilikuwa limekaa. Lakini baada ya kuingia madarakani, alipokuja huyu mkurugenzi na wewe mwenyewe ndio unafuata, mlikuwa wepesi sana kutoa milioni 40 ambazo zilipelekea kumalizika hili jengo, na tukabakiza change ambayo sasa tumeanzisha wodi kubwa yenye uwezo wa kulaza wagonjwa 40 ya kisasa kabisa, mchoro wa kisasa kabisa, na tayari msingi tumeishamaliza na wahisani wanaendelea kutoa. Tumepata simenti mifuko kama 40 na sasa tumeahidiwa na benki moja kutupa mifuko 80 na kiwanda kimoja kutupatia nondo kwa ajili ya wodi hiyo. Kwa hiyo naomba mkurugenzi na wewe meya mtusaidie tofali hilo jengo liende kwa haraka, na nia yetu ni kwamba kama tulivyokubaliana kwenye baraza la madiwani, Nyakato iwe kituo cha afya, azima iweze kutimia.
Nzuri ya makusanyo ya fedha ambayo tunayapata kwa kiwango kikubwa ya ndani, lakini pia kuweza kuyagawanyisha katika kata zetu, na hususan kata ya Nyasaka tumepata fedha kwa ajili ya kuwalipa wananchi waliokuwa wanadai fidia karibu na shule ya sekondari ya Nyasaka. Hii ilikuwa kwetu ni hatari, ilikuwa inaninyima usingizi. Kila nikikaa ofisini wananchi wanakuja kunishambulia kwa maneno, nikawa ninakosa raha. Lakini kwa maana hiyo nikushukuru sana mkurugenzi, kazi ulifanya kuwapunguza wale wananchi, ulifanya kazi vema na sahihi. Mungu akubariki, uendelee kufanya kazi kwa namna hii na uzidi zaidi ya hapa, ili tuweze kujipambanua wananchi wa halmashauri ya manispaa ya Ilemela. Baada ya kusema haya,
Lakini Mheshimiwa Meya, kumbuka unachokiongoza kila eneo lina jiografia yake. Eneo la kata ya Kirumba ni eneo asilimia 70 linazungukwa na mawe, eneo la milima, wananchi wa pale wanakaa pale. Niombe basi kwa heshima na taadhima halmashauri, wananchi wa sehemu zile wako tayari, halmashauri iwasapoti kiuchumi kwa ajili ya kuvunja tu yale mawe kuunganisha Kirumba, kwa sababu ndio ilikuwa sera na ilani ya Chama cha Mapinduzi kuiunganisha mitaa ya Kirumba. Kwa mfano, Ibanda juu kuja mtaa wa Mlimani, Songa Mbele kwenda Kigoto, Kigoto kwenda Bujumbura, Bujumbura kwenda Ibanda Busisi, kuunganisha mitaa ilikuwa ni sera ya Chama cha Mapinduzi.
Kwa hiyo nakuomba mkurugenzi ulielewe hili, limezungumzwa katika kampeni na katika ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Ninakuomba tunapotengeneza bajeti hizi lazima uthamini kata ya Kirumba kwa jiografia yake ya milima. Wananchi wanahitaji kuunganisha mitaa yao kwa kuvunjwa kwa mawe, na hawahitaji serikali itengeneze chini ya TARURA. Hata mkurugenzi ukitenga tu milioni 5 kwa sapoti, hakika tutatekeleza lengo la halmashauri na lengo la Chama cha Mapinduzi ili tusipate shida katika uchaguzi 2025. Napenda kuwasilisha.
Natoa pongezi za dhati kwa sababu kikao cha baraza kilichopita, na washukuru madiwani, tulikaa na taarifa hii nikaitoa kama changamoto, na baadhi ya madiwani walisapoti wakaliona. Na washukuru sana madiwani kwa kumshauri mkurugenzi pamoja na mimi kwamba zitolewe hizo shilingi milioni 20. Na milioni 20 baada ya kutoka, shukrani zangu za pongezi, kwa nini nazitoa? Shule ya msingi Lukobe baada ya kutitia ile choo ilifikia wanafunzi tulikuwa tunawapeleka kwenye shule ya sekondari Masanza. Inapofika saa 4 wanafunzi walikuwa wanajipanga kama wanaenda kupokea chakula, msururu mrefu kweli kwenye mida ya saa 4.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi naomba nimpongeze mkurugenzi na wataalamu wote na ofisi ya DC pamoja na DASI. Haya maboma manne ya Nyamhongolo ni maono ya ofisi hizi zote mbili kwamba tukajenge misingi, na siku hiyo walikuja ofisi nzima na wataalamu wake wamevaa suti, lakini ile misingi tulichimba na hatimaye leo tuna maboma manne. Kwa hiyo ni maono yao, naomba niwapongeze sana. Niwaombe tuendelee kushirikiana, wale watoto ni wa kwetu sote.
Tumefanya kazi nao mpaka saa 4, tunachimba msingi na DC, mkurugenzi, mpaka sasa hivi tumejitahidi, tumejenga maboma 10 yamekamilika. Mimi nawashukuru sana, naombea kwa Mwenyezi.
Lakini pia niwapongeze sana wataalamu wote na mkurugenzi na DC walikuja saa 12 pale Shibula mpaka hata wananchi wakakuta hawajafika, tukachimba misingi ya madarasa 7 na hivi ninavyoongea madarasa hayo yamekamilika, na imani kubwa Mheshimiwa Mwenyekiti mtakamilisha ili Januari watoto waanze shule.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.